Kwa mwana wa Mungu lazima kitu cha kwanza awe ana uwezo wa kumsikia Mungu binafsi yeye mwenyewe. Watu wengi leo tuko katika hali ile ile kwa sababu hatumsikii Mungu. Hatumsikii Mungu. Mungu anasema lakini hatumsikii. Tukitaka kupiga hatua lazima tuwe na sikio. Biblia inasema kwamba kondoo wangu waisikia sauti, na wale wanaoisikia wanaifuata, wanamfuata mchungaji. Unajua kila hatua ambayo Kristo anatakiwa kupiga hatua, Yesu yuko mbele yake. Sasa ili uweze kupiga hatua, maana yake unatakiwa usikie sauti ambayo inakuambia njoo au fanya kitu fulani uweze kupiga hatua. Mfano huu nitaufananisha na mfano wa Petro. Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, Biblia inasema kwamba Petro akasema, ruhusu na mimi nipige hatua nije kwako, si ndio? Yesu akasema njoo. Automatically Yesu alipomwambia njoo, Petro akapata ujasiri wa kuanza kupiga nini? Hatua. Petro asingesikia sauti ya Yesu kwamba njoo, asingechukua hatua ya kupiga. Unapokuwa unasikia Mungu, unapata ujasiri wa kuanza kupiga hatua, kwa sababu sauti ya Mungu ina nguvu ya kufanya uweze kupiga hatua. Ukisema kwamba nitapiga hatua katika jambo fulani, kama Mungu hajasema, hata useme leo, kesho, kesho kutwa, hutapata nguvu ya kupiga hatua. Kwa lazima ujifundishe kusikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Jifunze kusikia, tafuta sana kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu ndio itakupa direction ni kitu gani ufanye kitakachokufanya upige hatua juu ya mambo ambayo unatamani upige hatua. Pasipo hiyo sauti ya kukuelekeza nini cha kufanya kila wakati, hauwezi kupiga hatua. Bwana atusaidie sana. Jifunze kumsikia Mungu. Maono yanatunzwa na sauti ya Mungu. Maono yanaharibiwa na sauti za watu na za adui. Sikio unalo, ila ujue jinsi ya kumsikia Mungu.